Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Tupo Digital, kama kawa kama dawa, it's another day another blessing. Leo tumepata nafasi, fursa, kibali cha kuzungumza na msanii Barobaro, msanii wa Singeli ambaye actually anafanya vizuri sana katika hizi mbanga za Singeli. Tumekutana naye katika maeneo yake ya kujidai hapa Barobaro. Nafikiri wengi mmeshamfahamu, mnamjua, mnamuona, ana maajabu sana. Brother, vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa brother.
Fresh kabisa.
Naona upoaji ni mwingi.
Lazima upoaji uzingatiwe, afu kutokana na msanii appearance. Kwa hiyo usiwe na mazingira ya Kiswahilini sana, pia huwa unaitwa kwenye mazingira mahimveti ya serikali, pia hata appearance yako inatakiwa izingatiwe. Kwa hiyo kuna vingi wanaviangalia, sio wanakualika. Kwa hiyo kuna vingi wanavizingatia, kwa hiyo upoaji lazima uzingatiwe.
Okay, tuzungumzie kidogo kwenye muziki wako wa Singeli. Pengine umejipambanua, umekuwa tofauti na wasanii wengine wa Singeli. Ni kitu gani hasa cha msingi ambacho ulikiona ukaamua kwenda katika mlengo huu?
Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi, lakini kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi sio kama wanyama wengine hawapo, wanyama wengine wapo. Sasa ukitaka uteke soko la kitu ambacho unafanya lazima ujiweke tofauti, kwa sababu ninachokijua mimi, Watanzania wa Afrika wakiona unafanya shughuli fulani afu inakuingizia pesa, kila mtu anataka afanye kama unavyofanya wewe, unanielewa? Sasa biashara zikiwa nyingi za muundo mmoja, pale kuna fake, kuna original na kuna grade zake zile za ile bidhaa. So ukijiweka wa tofauti na biashara yako utapata wateja wengi sana. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiweka wa tofauti kwa sababu nikwambia mimi niko booking kila siku ya Mungu na show, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, za serikali, za kawaida, za mtaani na vitu vingine kama hivyo. Na ukiangalia nina muda mrefu sijatoa hit song yoyote kubwa, si unanielewa? Lakini mimi hit yangu ni jukwaa. Kwa hiyo jukwaa linanifanya mimi nipate show kila siku.
Sasa tuanzie hapa kwenye show za kiserikali. Nimekuona ukihudhuria sana katika matamasha mengi ya serikali. Pengine hii haijakutengenezea labda bifu ama maneno ya hapa na pale kwamba kwa nini kila siku Barobaro wanaitwa?
Hiyo haikosekani. Unajua kwamba mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, na hivyo vitu havikosekani. So linalofanya mimi niendelee kucontrol baina wao na sisi ni ile tu kwamba hatuna uhasama, unanielewa? Kwanza mashabiki hata wasanii wenzangu ni tunafanya kile ambacho kinatufanya tuitwe, unanielewa? So uadui haukosekani, lakini sasa mimi sitokuwa kama adui kwao, sababu mimi nafanya lile ambalo limenipeleka sehemu fulani. Basi sasa kuna mengine yako behind ya wenzangu, sijajua wao wanachukulia vipi, na ukisema uache kazi yako unayofanya wewe kuwafuatia watu wananichukulia vipi, utachelewa.
Barobaro ni msanii ambaye amekuwa akifanya sana kazi za vyama, kazi za mashirika mbalimbali. Pengine hapa kwenye vyama sasa hapa umekuwa ukionekana ukifanya sana katika chama fulani kimoja. Pengine hii haijawahi kukuletea labda kwamba wewe bana umeshanunuliwa, wewe ni chawa.
Cha kwanza mimi nimezaliwa kwenye chama hicho hicho, nimekuwa kwenye chama hicho hicho, nimeishi kwenye chama hicho na bado naendelea kuishi kwenye chama hicho hicho. Kwa hiyo sijafikiria wala kuwaza yeyote ambaye atakuja background yangu mimi, kwa nini anafanya show za chama kimoja, kwa sababu ndo chama ambacho nakiamini kina misingi mizuri na ndo chama ambacho kinaongoza nchi, unanielewa? Kwa hiyo toka nimeanza mimi kazi yangu ya muziki mpaka leo nilipofikia hapa, hicho ndo chama ambacho mimi kinanisupport, ambacho ni CCM.
Je, vipi show za chama zingine zikija, upo tayari kuzifanya?
Hapana, hapana, mshikamano mmoja umponyoka. Yaani kuna maslahi pia kuna kitu ambacho kipo kwenye damu yako. Sasa maslahi kuna muda anaweza kukuponza hata kitu ambacho kipo kwenye damu yako ukakikosa pia. Kwa hiyo sifanyi kwa sababu nafanya kwa sababu ya pesa, nafanya kwa sababu damu yangu ipo pale.
Kwa hiyo hata kama wasipokulipa siku hiyo nakuchukua tu kwa kuwa mapenzi yako yako pale.
Sawa, inawezekana. Inawezekana kwa sababu nafanya kitu kipo ndani ya moyo wangu. Na ndio maana mimi niliimba, nimezaliwa CCM, nimekuwa CCM, naishi CCM, na hata kama nikifa nitazikwa CCM.
Okay, safi. Kila mmoja ni vema kuchagua kwenye engo yake. Sasa Barobaro ni msanii ambaye actually anaweza kusema kwamba ni msanii ambaye umekuwa huna maskendo, madrama drama yale na kule kiki zile like. Tumeona hadi wasanii wenzako kama wanajichomoa hivi wanavaa sketi, magauni, manini. We ukuamua kuchukua hizo kiki ili uweze kutoboa.
Nimeamini katika kitu kimoja, kazi yako ndio itakufanya uendelee kusurvive. Tegemea kiki, ina maana kuna siku hakutakuwa na kiki, utakuwa usurvive. Kama sio mtu wa kiki, Ina maana maisha yako yataenda vile vile kwa sababu watu watajua kwamba ni maisha yako halisi, sio maisha ya kiki. Kwa hiyo mimi sijawahi kufikiria kufanya kiki, sijawahi kufikiria nifanye kitu imani kwamba nishtue jamii and then nifanye jambo kwa sababu jana nilikuwa nimepiga picha ya uchi, leo nitoe nyimbo itatrend kwa sababu ya picha zangu. Kama hicho siwezi kufanya. Kwa hiyo nimeamua kujiweka hivyo, usmart smart, discipline discipline inanifanya kila siku nakuwa bado na viongozi kwa sababu vile nilivyojiweka.
Okay, umesema unafanya sana kazi za chama kwa sababu ndio nyumbani, ndio ulipozaliwa. Je, vipi kwenye mashirika? Mtu akikuhitaji, mfano mimi mtangazaji wa taifa na jambo langu nataka kulihost pale, tuseme gharama zako zimekaaje?
Gharama ziko behind kidogo na siwezi kuziongea kwenye public. Ina maana kwamba userious wa mtu, kama kweli uko serious, mimi ni binadamu, wewe ni binadamu. Naweza nikataja kiwango hapa, kuna watu wengine wasiweze kufikia. Lakini kama kweli mtu yuko serious na kazi ambayo atakayofanya, hamna watu wanashindana. Yaani userious wako ndio kufanya kazi. Mimi naamini kwamba kama kweli Tupo TV uko serious bana, nataka nifanye kazi na Barobaro, na kweli umenifuata. Wakati unanifuata tayari una bajeti yako. Bana, mimi kazi yangu ya bajeti yangu ndio inakuwa kiasi fulani. Na mimi pia nina kima changu. Bana, mimi chini ya kiasi fulani sifanyi show. Labda wewe umekuja upo chini ya kiwango changu ambacho mimi ninakitaka. Lakini naweza kuambia bana, kama kweli uko serious, ni vitu ambavyo vinazungumzika. Sijaweka permanent bonding maana bila hichi sifanyi show, hapana. Kwa hiyo inategemea partnership. Unaona kama hapo umefika umenichangamkia. Kila naga shida uko peace bana, siku hiyo akiwa na jambo nistua tumefanya interview hapa. Tunafanya jambo lako.
Hebu jireti sasa wewe, Barobaro ni mtu aina gani?
Barobaro ni mcheshi. Barobaro ni mtu ambaye anapenda kitu ambacho anakifanya. Kwanza anachukia mtu anayechukia anachokifanya. Pili, nataka tugombane. Hata mimi watu ambao nafanya nao kazi, mimi napenda kuheshimu kazi yangu cha kwanza, sababu usingeniona hapa bila cha ambacho kimenileta. Sina maana nisipokiheshimu cha ambacho kimenileta hapa, hata usingeniheshimu. Unanielewa? Na ndio maana mimi nikiambiwa saa 1, saa 12:30 niko hapa. Sababu kuna mabadiliko ya ratiba, pili kuna maelekezo. Kwa hiyo unaweza ukichelewa kwenye event ukafika na viongozi wameshafika, hujui utaanza wapi uishie wapi. Lakini faida ya kuwahi kufika sehemu yako ya kazi, hata kama ikitokea emergency, tayari kuna ile gap ya muda ambao umebakia kufanya kazi, unaweza ukabadilisha mazingira ili kazi kufanya iende sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kazi yangu, napenda kuwa na bengi na watu, kwa sababu unapokuwa karibu na watu unapata kuwa na idea tofauti tofauti, kwa sababu ukipenda kujiweka peke yako, wewe una kitu chako, wewe una kitu chake na mimi na kitu changu. Unaelewa? Ni combine hivi kwa kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana kuliko nikaa peke yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kuichanganya, lakini sio kwa vitu vibaya. Unikute kwenye mapombe pombe, kwenye maklabu, kwenye nini, kwenye hii, unikutaje. Kama sina shughuli yote ya kufanya mimi kunikuta tu nikutane.
Jina silishakuwa, DM zinakuja nyingi sasa hivi.
Mimi ninachokishukuru mimi, nina nyota navyo tu hivyo vitu. Yaani before hata kama jina halijakuwa. Unajua kuna watu wengine especially kwamba tu vinakuja tu automatic. Unanielewa? Kuna mtu mwingine wanamfuata kwa sababu amekuwa star wanamshobokea. Ila watu wengine yani vile vitu viko automatic kwenye miili yetu. Tunatamaniwa sana. Mimi kabla hata sijawa na Instagram, kabla sijawa hata na kuwa na si nini, yani ilikuwa sana sana.
Toto ni bebe zinakuja sana, zinakung'ang'ania nini?
Mimi nishafika hatua, nikwambie kitu kimoja, nishafika hatua. Mimi naishi nyumba ya kupanga. Mimi katika nyumba ya kupanga, sababu nina nyota ya kupenda na watoto wadogo mpaka watu wazima. Alafu sasa mbaya zaidi sasa wa kike. Unanielewa? Yaani sio kama kwamba labda kwamba kwa kuanzisha mapenzi ni hapana. Yaani nina damu nao, nina damu nao.
Mapenzi tu fulani.
Yaani wakiniona wewe mimi nafurahi sana. Nasikia hatua hata watoto wa ambao nimewakuta pale wana wazazi wao wananipenda mimi kuliko hata wao. Yaani ili kwa ile tu ni kwamba automatic inatokea tu kwamba nakuwa na damu nao kwa nao. Kwa sababu ya DM kijana.
Barobaro, mara nyingi umekuwa katika show zako ukionekana peke yako na ni muda kidogo, pengine vipi ujio wa kuja labda na vijana kuwapa fursa, ama kuja labda na record label yako, ama kuja na bendi yako, kuwahi kuwaza hicho kitu?
Labda tu kuna show zingine hujafuatilia, na I think show ya mwisho niliyofanya juzi ndio sijapanda na madansa, lakini huwaga napandaga na madansa na plani yangu I wish one day, sababu mimi maisha yangu ni muziki. Nikwambia maisha yangu mimi ni muziki. Nawaza muziki, nakula muziki na naishi na muziki. Kwa hiyo na plani kwamba Mungu akija kunibariki nikapata kipato kikubwa, cha kwanza kwanza kufungua ni studio. Pili, hapa nilipo tayari nina wasanii ambao nataka niwasupport. Unanielewa? Bado nimeweka tu pending kidogo, mambo yangu yashakaa sawa, nitawasupport moja moja. Sababu na hili nakwambia bado halijawa public.
Nakupa tu intro. Mwezi wa 7 nakaribia kuondoka Italy. Kwa hiyo basi nitakaa kama wiki au mwezi. Nikishamaliza na mimi nikisharudi, namba zako nitachukua na nitakwambia uje airport. Kwa hiyo na zawadi yako pia nitakupa.
Bana, mtazamaji wa Tupo Digital, Barobaro ameniambia ana zawadi yangu kutoka Italy, alafu pia atanialika siku anang'oka, anakwarua mawingu, anapanda pipa pale Terminal 3, atanialika kwa ajili ya kwenda kumfanyia exclusive interview.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kubwa sana hiyo. Nashukuru sana mshikaji wangu. Lakini sasa Barobaro, una connection ya chama ambacho kinaongoza serikali, na unasema kwamba kuna wasanii ambao wanahitaji wa support, na wewe pia kwa sasa hivi huna studio na unahitaji kuwa na studio na let's say labda record label na mabanga mengine huko mbeleni.
Pamoja sana. Ndio.
Uje kulifikisha kwa kiongozi mmoja wako kumpenyeza tu, kwa sababu ni kipenzi cha watu. Kuna kiongozi bana, mimi unajua kijana wako hapa bana, unajua kuna hichi na hichi na hichi.
Cha kwanza, wa kwanza kunifuata alikuwa ni mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Unanielewa? Aliwahi kunitafuta, mimi sikujua. Mkurugenzi, elewa mkurugenzi alinitafuta Masanja.
Mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa kamtafuta Barobaro.
Unanielewa? Alikuwa amenitumia message WhatsApp. Alituma link na nyimbo ya mtu. Unanielewa? Kwa sababu nina mambo mengi alafu na WhatsApp yangu inajaa namba nyingi sana za watu, kama namba yangu nimeweka kwenye Instagram pale. Kwa watu wengi wananitumia link na vitu vingine si kwa alinitumia, mimi sikujua kama ni yeye amenitumia. Sababu unajua viongozi mara nyingi hawekagi picha kwenye DP zao. So nilishindwa kuijibu ile message. Mara ya kwanza nimekuja hapa nilipata mwaliko wa iftar. Nilipokuja hapa akaniambia, baba, nimekutumia nyimbo ya kijana wangu. Umesikiliza? Kaka kiongozi, nimekutumia nyimbo. Nimekutumia nyimbo.
Mimi huyu.
Uone namba zangu. Akachukua simu yake, alikuwa tu profile. Kweli namba yangu kweli.
Kinoma ni Barobaro.
Si unanielewa? Kwa hiyo naamini kwamba kama kiongozi yeye ana respond, ana mtu wake, mdogo wake, ameona mimi nikimshika mkono sina pakubwa ambapo nimefika. Lakini unajua umoja ni nguvu kuliko utengano. Si unanielewa? Wewe yeye akivunja chawa. Kwa hiyo naamini hata wewe pia nikienda kumpelekea bwana kiongozi, sawa, unataka kijana wako nimsupport. Nahitaji studio, nahitaji labda let's say tuseme kwamba unanielewa, hawezi kupinga kwa sababu tayari mmoja ameonyesha kusupport ambacho anakifanya.
Basi shukrani sana Barobaro, umetisha sana mwanangu.
Pamoja sana. Chukua hiyo, nakupa kodi kwamba nishakwambia kwamba mwezi wa 7 mtu wa kwanza ambaye nitamwalika ni Tupo TV. Tupo.
Tupo Digital imepata kibali na fursa ya kualikwa kwenye safari ya msanii Barobaro anaenda Italia. Kuna Hussein Machozi kule vipi? Mtamtafuta? Tanzania mwenzako.
Umenikumbusha najua. Na ninaenda na legendari mmoja mkubwa simtaji hapo. Nikishafika ya pia tutakwambia bwana huyu hapa niko naye. Kwa hiyo wewe pia unikumbushe kwa sababu ninakoenda na ni mtu ambaye mimi nilikuwa namfuatilia sana na napenda anachokifanya. So itakuwa ni mojawapo ni kitu kikubwa sana, na kuna DJ mmoja ambaye yani Mtanzania lakini anafanya sana show za nje, anaitwa DJ Travela. Kwa hiyo naamini kwamba nikienda huko pia kuna wenyeji ambao nitawakuta.
Hayo ma connection mengi sana. Barobaro kaamua kutanua mbawa sasa hizi. Yaani Barobaro sasa hizi kaamua kuangalia mbele. Basi endelea kustick around na Tupo Digital, fanya kusubscribe, fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Siku hizi wananiitaga mtangazaji wa taifa.